Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli afungua rasmi maadhimisho ya awamu ya 4 ya wiki ya viwanda kwa nchi za Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika katika ukumbi wa mikutano ya kimataifa wa Julius Nyerere huko Dar es Salaam. Tanzania. Wamiliki wa mabenki nchini wametekeleza agizo la Waziri Mkuu Kassim Majaliwa la kuwataka kutoa mikopo kwa wanunuzi wa pamba nchini. Majaliwa alitoa wito huo mwishoni mwa wiki alipozungumza na wakuu wa mikoa inayolima pamba ya Mwanza, Shinyanga, Mara, Kagera, Geita, Tabora na Singida pamoja na mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Abdulmaji Nsekela ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa mabenki. Majaliwa alisema mikopo hiyo itawasaidia wanunuzi wa pamba katika kukamilisha taratibu za kununua zao hilo kutoka kwa wakulima. Tanzania. Rais mstaafu awamu ya 4 Daktari Jakaya Kikwete leo amemtembelea Mzee Rafael Semindu Simon ambaye ni mwalimu aliyemfundisha darasa la kwanza katika shule ya msingi Msoga mwaka 1958. Kikwete amesema amefika hapo alipo kutokana na mchango adhimu wa mwalimu huyo. Tanzania. Watu wawili walioanzisha mradi uliowafanya wanafunzi kupeleka ndege walioitengeneza katika mataifa mbalimbali barani Afrika wamefariki katika ajali ya ndege. Raia wa Afrika Kusini Deswana na Wina Froman walikuwa wakiendesha ndege hiyo kutoka mji wa Cape Town kuelekea Cairo wakati ilipoanguka magharibi mwa Tanzania hapo jana tarehe 3 Agosti mwendo wa asubuhi. Kulingana na vyombo vya habari nchini Tanzania, ndege hiyo nyepesi ilianguka dakika moja baada ya kupaa angani kutoka katika uwanja wa ndege uliopo kijiji cha Igigwa wilayani Sikonge, Tabora, magharibi mwa Tanzania. Kenya. Jamaa mmoja kutoka Nyeri ameanza safari ya umbali wa zaidi ya kilomita 100 kuregesha ikulu ya Nairobi anachosema ni masalio ya tabu. James Ndei alianza safari ya kwenda kumwona Rais Uhuru Kenyatta jioni ya Jumatano Julai 31 akiwa na matumaini ya kukutana naye na kumkabidhi kofia hiyo ambayo Mzee Jomo Kenyatta aliwakabidhi babu na nyanya yake miaka 75 iliyopita. Kenya. Msomi na mwanasiasa wa Kenya Daktari Reuben Savai 70 ambaye jaribio lake la kuwania kiti cha urais mwaka 1997 na 2002 amefariki. Mwanawe wa kiume Daniel Lihanda amenukuliwa na gazeti la Daily Nation nchini Kenya akithibitisha kifo chake siku ya Jumapili. Licha ya kuwa na shahada 6 na cheti cha diploma, mwanasiasa huyo mwenye utata hakuwahi kupata kazi nchini Kenya. Kenya. Makachero kutoka idara ya mkurugenzi wa uchunguzi wa jinai DCI wamemtia nguvuni afisa wa vikosi vya jeshi la Kenya KDF kuhusiana na wizi wa gari. Koplo Nicholas Kemboi anayefanyia kazi yake katika idara ya ulinzi alikamatwa usiku wa Ijumaa Agosti 2 na anadaiwa kuiba gari kisa kubadilisha nambari za usajili wa gari hilo na hata rangi. Kongo. Maafisa wakuu wa afya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hii leo Jumatatu wanatarajiwa kutembelea mji wa Beni katika jimbo la Kivu Kaskazini kutathmini hali ya maambukizi ya ugonjwa hatari wa Ebola katika eneo hilo. Libya. Watu 40 wameripotiwa kupoteza maisha nchini Libya na wengine kujeruhiwa baada ya kushambuliwa wakiwa wanahudhuria sherehe ya harusi kusini magharibi mwa nchi hiyo.
Ripoti zinaeleza kuwa waliotekeleza mashambulizi hayo ya angani ni wapiganaji wa kiongozi wa upinzani Khalifa Haftar anayeendeleza harakati za kutaka kudhibiti jiji kuu Tripoli na kuchukua uongozi wa taifa hilo. Sudani. Wananchi wa Sudan wamekuwa wakisherehekea hatua iliyofikiwa kati ya utawala wa kijeshi na viongozi wa maandamano Jumapili wiki hii kuelekea utiwaji saini rasmi tarehe 17 mwezi huu, siku ambayo rais wa zamani Omar al-Bashir anatarajiwa kupelekwa mahakamani. Inatarajiwa kuwa baada ya tarehe 17 wanajeshi na viongozi wa serikali wataunda serikali hiyo ya mpito. Wanajeshi na viongozi wa waandamanaji nchini Sudan hatimaye wametiliana saini mkataba wa kikatiba utakaowaongoza katika serikali ya mpito baada ya miezi 7 ya mzozo wa kisiasa. Kiongozi wa waandamanaji Ahmed Rabi na naibu kiongozi wa baraza la kijeshi Jenerali Mohamed Hamdan Daglo ndio waliotia saini mkataba huo ulioshuhudiwa na wasuluhishi kutoka nchini Ethiopia na Umoja wa Afrika. Iran imeikamata meli nyingine ya mafua katika Ghuba kulingana na vyombo vya habari vya Iran. Kamanda wa jeshi la Iran la Revolutionary Guard alinukuliwa akisema kuwa wanamaji wa taifa hilo walikamata meli ya kigeni ya mafuta katika Ghuba la Persia ambayo ilikuwa ikiyasafirisha baadhi ya mataifa ya Kiarabu mafuta kwa njia ya magendo. Imesema kuwa meli hiyo ilikuwa ikibeba 70,000. Imesema kuwa meli hiyo ilikuwa ikibeba 700,000 kunradhi za mafuta, akiongezea kuwa mabaharia 7 wanazuiliwa. Hong Kong. Operesheni ya kuzuia njia ya reli ya treni ya umeme ya mwendokasi iliyozinduliwa na waandamanaji wa wanaotaka demokrasia na uhuru zaidi Hong Kong imezorotesha shughuli katika sekta ya uchukuzi katika jimbo hilo leo Jumatatu Agosti 5 asubuhi, wakati mgomo unatarajiwa kuzorotesha shughuli nyingi katika mji huo. Michezo. Timu ya kandanda ya Taifa Stars kutoka Tanzania imeiondoa timu ya Harambee Stars kutoka Kenya katika mashindano ya CHAN 2020. Timu ya Kenya Harambee Stars ilidondoka katika michuano ya kufuzu kombe la CHAN 2020 baada ya kupoteza kwa Tanzania Taifa Stars kwa 4-1 kupitia mikwaju ya penalti katika uwanja wa Kasarani jijini Nairobi baada ya kutoka sare katika dakika 90 za mchezo. Michezo. Tayari viongozi wa Simba na mashabiki wameshafika kwenye uwanja wa Bunju ambapo leo Jumatatu Agosti 5, 2019 Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Daktari Harrison Mwakyembe ataweka jiwe la msingi kwa ajili ya ujenzi wa uwanja huo.